Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu watukufu wa Islam, tunaingia Ramadhani ya 14. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tumshukuru Allah na tumuombe zaidi atutimizie mwezi wetu. Tunaelekea kuugawa mwezi. Leo tunakumbushana kuhusiana na internet na mitandao ya kijamii. Hakika Allah mtukufu katika neema za umma huu ni kuyazidi kuyafanya maisha kuwa rahisi zaidi. Allah ametuweka hapa katika dunia hii na ametuwekea wepesi wa kuishi ili tuweze kumwabudu, kwa sababu lengo letu kubwa ni ibada, kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah anatuwekea kila jambo ambalo ni lepesi iwe rahisi kumwabudu. Lakini kama ilivyokuwa kawaida katika dunia hii, ananufaika mtu ambaye ana imani, ambaye maisha yake yanaenda kwa mujibu wa mwongozo wa dini yake. Mitandao ya kijamii, ndugu zangu katika imani, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kuna watu wanachuma thawabu ndani yake, lakini kuna watu wanachuma dhambi vile vile. Yaani kila unapoamka asubuhi, kuna mtu nafsi yake anaikomboa kupitia mitandao ya kijamii, anaitoa katika giza kupitia mitandao ya kijamii, na kuna mwingine nafsi yake anaiuza. Kullun yaghdu, kullun nasi yaghdu, kila mtu huwa asubuhi anatoka, anaamka, anaelekea katika dunia hii kwa mambo mbalimbali. Fabai'un nafsahu wa mutiquhu, yupo mtu ambaye katika dunia hii anauza nafsi yake, anaendelea kuwa mtumwa wa dunia, na mojawapo dunia sasa hivi ni hii mitandao ya kijamii. Na yupo mwingine mashallah anajikomboa. Mkitazama hizi Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, TikTok, Google, sawa na wengineo mbalimbali, mkitazama ndani yake kuna mambo mawili. Maanake kuna mambo yanayodhuru na kuna mambo yanayonufaisha. Na katika kipindi hiki cha saumu, watukufu wa Islamu, mambo yanayodhuru ni hatari zaidi, kwa sababu yanaweza kukuharibia saumu yako. Chukulia unafungua Facebook, unafungua, zipo peji za mawaidha kama peji zetu za Maarifa Kila Wiki, Maarifa nini, Faidika na Mawaidha, Ndoa katika Uislamu na kadhalika. Lakini zipo peji zingine za kiharamia, za mambo ya kiharamu, za wanamuzambo, peji za miziki. Lakini pia kuna zile news feed mathalan, mtu anatuma anavyotaka yeye, mtu atajituma kajiachia, hawa hajavaa mavazi mazuri, na wewe ndio unakwenda kushuhudia. Sasa unakuta unaweza kuingia Facebook ukaenda sehemu ukanufaika, na unaweza ukaingia Facebook ukaenda sehemu ukapata madhara. Kitu ambacho mimi nawanasihi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mitandao ya kijamii tuitumie sana katika kheri. Kwanza mtapata thawabu kama tunaenda kusoma maeneo ya kheri, lakini pia kama wewe utaamua kueneza kheri, kwa sababu kuna ni bure. Ushakuwa na bando lako unaandika, jamaa tumsalie Mtume, jamaa tufanye hivi. Umeutumia mtandao wa kijamii katika kheri, umeweka status nzuri Qur'ani, au umeweka hadithi ya Mtume, au umeweka faida yoyote, unajipatia kheri. Kwa sababu unaweza mitandao hii ikakufanya uchume na Ramadhani inaisha, mashallah, umejipatia thawabu nyingi, lakini pia inaweza kukaribia saumu na inaweza kufanya uendelee kuchuma dhambi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea mambo haya, kuturahisishia, ni kwa ajili ya sisi tuwe rahisi kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiwe na ugumu wowote. Napenda kuwakumbusha na kuhusia nafsi yangu kuhakikisha tunaitumia mitandao hii katika kheri. Jambo ambalo ni hatari pia katika mitandao hii ni wakati. Unajua tumezoea sisi kutumia hii mitandao kabla ya Ramadhani, na huu mwezi ni mwezi mmoja, siku zinahesabika ayaman maaduda, ni siku zinazoweza kuhesabika. Sasa kama ni siku zinahesabika, maana yake kama siku moja utatumia Facebook saa moja, utatumia Twitter dakika 50, utatumia WhatsApp masaa 2, utatumia labda Instagram masaa 6. Ukijumlisha jumlisha muda wako, inawezekana muda ambao ungeutumia kwa ajili ya kheri mwingi umepotea katika mambo haya. Kwa hiyo unaweza kuweka hata udhibiti wa data kwamba ukaona kwa mwezi huu hapana, ndio tuna chati tunafanya mambo mengi, lakini mwezi huu najitahidi angalau nafungua simu yangu baada ya alfajiri.
Naangalia nani kanitumia, unajibu tu ile message au unatuma, unafunga. Kama ni WhatsApp unaifungua pengine baada ya dhuhuri, unaangalia, unafuatilia zile shida ambazo ni muhimu. Ukikuta mtu kaandika jambo ambalo pengine nataka mazungumzo marefu, unasema tutamsubirisha muda fulani, kwa sababu ukiendekeza mitandao ya kijamii unaweza ukajikuta siku nzima inaishia humo, siku nzima unamaliza kwa ajili ya kuchati, kwa ajili ya mazungumzo na kadhalika. Utakosa muda wako wa kusoma Qur'ani, unaweza kukosa muda ufanye kheri mbalimbali kwa sababu ya hii mitandao. Yani bado narejea pale pale, inalakiwa sisi kujidhibiti na mitandao hii. Kwanza kuingia maeneo ya kheri kama nilivyosema, na kuepuka maeneo ya shari. Sawa, website za kheri zile tuingie, za shari tuache, lakini pia tujidhibiti, tuweke muda kwa matumizi yetu rasmi, angalau upunguze ili upate kuchuma kheri. Wallahi, kwa kuwa tumeshakuwa wagonjwa, tumeshadumu katika mitandao hii, ukishindwa kuidhibiti, basi nakuhakikishia kwamba muda mwingi utapotea na mwezi wa Ramadhani utaisha hujafanya lolote kwa sababu mitandao ya kijamii. Hii ni kama wezi wanaokuja kutibia fadhila zetu, kutibia muda wetu kwa ajili ya kheri mbalimbali. Allah mtukufu atukubalie ibada zetu na atujalie tunufaike na haya mambo ambayo ametuwekea wepesi sasa hivi, na insha Allah saumu zetu zitakuwa sahihi na salama kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala na huruma yake. Ndugu yangu katika iman, al-akh al-ustadh Maulid Adam Shaaban, Allah walipeni.